Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia au kama inavyojulikana Mama Samia Legal Aid Campaign ni kampeni ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza itekelezwe ili kuweza kuwasaidia wananchi wenye changamoto mbalimbali katika eneo la kisheria na hasa wale ambao hawawezi kumudu gharama za mawakili. Kampeni hii kwa kutekelezwa kupitia Wizara ya Katiba na Sheria imeshafanyika katika mikoa 17 na katika awamu hii ipo mikoa mingine ikiwemo na mkoa wa Mbeya. Katika mkoa wa Mbeya tunatarajia itazinduliwa tarehe 24 na tutaitekeleza mpaka tarehe 5 mwezi wa 3 2025. Kampeni hii inatekelezwa katika maeneo mahususi ambayo ndiyo hasa yenye migogoro na ambayo wananchi wanakumbana nayo. Migogoro ya ardhi, migogoro ya mirathi, migogoro ya ndoa, ukatili wa kijinsia, haki za binadamu, lakini pia na matukio muhimu ya kibinadamu yakiwemo usajili wa vifo, usajili wa vizazi na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa kupitia taasisi ya ufilisi na usajili ya RITA. Ni kampeni itakayofanyika kwa siku 10 na katika halmashauri zote za mkoa wa Mbeya, halmashauri 7, timu ya wataalamu itakuwa uwandani katika kila halmashauri. Wananchi wanatakiwa kujitokeza katika kata zote ambazo tutahudumu, katika vijiji vyote ambazo tutahudumu, na niwaombe kwamba wajitokeze kwa wingi kwa kupitia viongozi wao, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji na wenye viti, kuweza kutoa dukuduku la kile ambacho kinamsibu. Asione tatizo akakaa nalo. Kampeni imekuja kuwahudumia na ni kuwahudumia wale ambao hawawezi kumudu zile gharama. Migogoro ya mirathi, ardhi na ndoa yote ni changamoto. Hayo maeneo matatu ni changamoto. Uko ukatili kwa watoto, upo ukatili kwa akina mama, lakini pia uko ukatili kwa wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Hii yote ni changamoto ya kisheria ambayo tupo kwa ajili ya kusaidia wale ambao wanakumbana nazo. Katika migogoro ya mirathi yako mambo ambayo yale makundi ya kina mama pamoja na watoto hasa wamekumbana nayo baada ya baba au baada ya mwenye mji kufariki. Wako wanaojitokeza wakigombania mali za marehemu wakati kisheria wao sio warithi halali. Sasa ni jambo la kuwaelimisha wananchi kwamba yuko mrithi ambaye ni halali anayetambulika kisheria, na sio kila mtu anakuja kwa sababu baba amefariki basi mkewe anyanyaswe, baba amefariki basi watoto wanyanyaswe. Huo sio utaratibu wa kisheria.
Nitoe rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, hasa wanaume. Kama mwanaume unanyanyaswa ndani ya nyumba, ni vyema utoe taarifa ili uweze kupata msaada wa kisheria na uje katika eneo ambalo tutakuwa tunashughulika na jambo hili.